Usipokuwa mwangalifu kwenye maisha yako, watu wengi sana watakukatisha tamaa. Na ukweli ni kwamba dunia tunayoishi sasa hivi, tuna watu wengi wanaotukatisha tamaa kuliko wale wanaotutia moyo. Tafiti za kisaikolojia zinaonyesha mtoto anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 huwa anakuwa ameambiwa neno hapana mara 40,000 na anakuwa ameambiwa neno ndio mara 5,000 tu. Maana yake ni kwamba anaambiwa neno hapana mara 8 zaidi yanavyoambiwa neno ndio. Na watu wa namna hiyo wako kila mahali, wapo shuleni, wengine ni wanafunzi wenzako, wengine walimu watakwambia, wengine ni nyumbani, wazazi, ndugu, marafiki. Lakini hata ukienda kazini, bosi wako atakwambia. Kuna watu wengi sana ambao katika maisha yetu kila saa wanatuambia hauwezi, hautafanikiwa, hautaendelea mbele, hautapata unachotaka. Moja ya uwezo unaotakiwa kujenga katika maisha yako ni kuto kumruhusu mtu yoyote yule akwambie ndoto yako haiwezekani. Kwa Kiingereza ningesema never allow anyone to say no to your dream. Lazima uamini katika ndoto yako na usikubali mtu yoyote yule akuaminishe kwamba haiwezekani. Inawezekana leo unaponiangalia kuna ndoto ulikuwa nayo, lakini kwa sababu ya neno mtu alilokuambia umekata tamaa. Inawezekana leo unaponisikiliza kuna kitu ulijaribu kufanya na kilipofeli watu wakasema hautaweza kufanikiwa tena. Leo ningependa nikukumbushe, your dream is possible. Usikubali mtu yoyote akwambie haiwezekani. Usikubali mtu yoyote akwambie hautafika unakokwenda. Usikubali mtu yoyote akwambie hautakwenda kule ambako umekusudia. Kitu kimojawapo ambacho unatakiwa ujue, watu wanakuambia kile kinachoakisi wanavyojitazama. Kwa maneno mengine, kwa sababu watu wengi wanajiona hawawezi, wanaamini kila mtu hataweza. Kwa sababu watu wengi wanajiona hawawezi kuwa watu wakubwa, wanaamini kila mtu hawezi kuwa mkubwa. Lakini wewe lazima uchague kuwa mtu wa tofauti. Unavyojiona ndivyo ambavyo upo. Kwa usikubali mtu mwingine akupe tafsiri tofauti na ile ambayo wewe umeshajiwekea. Kama kuna kitu kikubwa unaweza ukafanya, kila wakati mtu anapokuambia hii haiwezekani, mwambie hayo ni maoni yako, lakini mimi najua inawezekana. Kila aliyefika juu katika mafanikio ya maisha yake, kuna siku alikutana na mtu aliyemwambia hawezi. Oprah Winfrey aliambiwa hawezi. Les Brown aliambiwa hawezi. Hata matajiri ambao unawafahamu wako jirani na wewe au unawasoma kwenye magazeti, wengi tu, hata kina Reginald Mengi ukiwauliza watakwambia kuna siku aliambiwa hawezi. Hata mimi binafsi yako mambo mengi niliyoambiwa siwezi, lakini niligundua jambo moja: maoni ya watu si kitu kulinganisha na kile ninachokiamini. Watu milioni 1 wakisema unaweza, wewe ukasema mwenyewe mmoja siwezi, hautaweza. Na watu milioni 1 wakisema hauwezi, lakini wewe peke yako ukasema ninaweza, utaweza. Never allow anybody to say no to your dream. Usiruhusu mtu yote aseme hapana kwa ajili ya ndoto yako. See you at the top.